Lakini kwa ubaya zaidi, yani ni ubaya ubaya tu. Mimi sipo pamoja na nyie.
Ah, vovote vile.
Lakini nimezungumza vizuri kweli, ila sipo pamoja na nyie. Kwa nini? Kwa sababu tunapomwamini msanii ni kioo cha jamii, basi tunahakikisha kwamba kile kioo hakivunjiki ama hakiingii itilafu yoyote ile ili kuweza kukichafua kile kioo. Ukisema uanze kumjibu shabiki, huwezi kuwamaliza. Una shabiki Malaysia, una shabiki Canada, una shabiki Tanzania. Tanzania kuna mikoa mingapi? 30 na ngapi?
Mingi tu.
31. Mikoa yote uimalize kweli? We kuweza? Na kote kuna mashabiki, we kuweza? Na shabiki sio awe tu anakupenda, hadi ambaye hakupendi anakushabikia, ndio maana anakujua na ndio maana hakupendi. Lady Jaydee, tumekuona muda mrefu sana na unafanya vizuri, ila kujibu jibu kuna kuondolea CV ama kuna shusha CV. Kuna aina ya majibu sawa, unaweza ukamjibu shabiki, lakini wakati unajibu hakikisha umerelax, usiwe una ile tempa ya kutaka kujibu. Muda mwingine vinavyowakosesha watu riziki, majibu tu hayo. Kuna maana kubwa sana ya mjinga kumnyamazia kimya mno. Mjinga huwa ananyamaziwa kimya, hajibiwi. Ukimjibu unampa bichwa. Hey, Lady Jaydee kanijibu, Lady Jaydee kanijibu. Hey, kanijibu bwana, nimemwambia ili kanijibu bwana. Unaona unavyompa bichwa mjinga? Mjinga huwa hajibiwi, unamnyamazia kimya ahangaike na ujinga wake. Sio kila mtu huwa anajibiwa. Diamond ni msanii ambaye anayeongoza, naweza nikasema anayeongozwa kwa kutukanwa. Diamond ni msanii ambaye anayeongozwa kwa kutukanwa, narudia tena. Lakini yule kaka sijawahi hata kumuona siku anamjibu shabiki aliyemwandikia comment ya kumkejehi, kumkebehi au kumkejeli. Aka anasoma anaendelea na mambo yake. Wale ambao mnaowajibu mashabiki, sidhani kama ni kitu sahihi. Kama nyinyi mnaona sahihi sawa, lakini mwende na msemo kwamba mjinga hajibiwi, unampa kichwa aendelee siku nyingine kuja na aina nyingine akuchokonoe. Lakini yote kwa yote, Kaboba, ni wewe mwenyewe vile ambavyo utakavyowiwa.